Ya, sasa nikawa nataka kuchukua ile nauli. Sasa kwanza nikahisi kama kitu kimenigusa kichwani. Sasa kitu gani hichi kimenigusa? Ila nikawa kitu cha baridi kimenigusa. Ah, sikukitilia maanani ila kugeuka kwanza, nguvu ya kugeuka nilikosa. Ila nikasema tu basi ngoja. Nikasikia shuka, shuka kwenye bodaboda. Inua mikono, mimi nikainua mikono. Shuka, nikashuka. Unaona, akaingia mifukoni, akaangalia akakuta simu yangu, akachukua. Akakuta hela, akachukua. So mimi pale akaniacha na nguo tu. Funguo maana niacha pale pale kwa bodaboda. Akaana sana rudi nyuma, ananiambia usigeuke, lala chini. Sasa mimi nimelala pale chini. Akaambia usigeuke. Sasa anarudi nyuma, anarudi nyuma, anarudi nyuma, akapanda, akaambia yule demu akipanda haraka, akapanda. Akawasha bodaboda, akatia gia, akaondoka.
Akiwa ameshika hiyo bastola.
Ehe, yeye ndo kaishikilia. Alipotia gia, akaificha kwenye nguo, akatia gia akaondoka.
Akiwa kampakia mwanamke.
Kampakia mwanamke. Sasa mimi pale nguvu ya kuongea sina, kupiga kelele sina, nimebaki nalia sasa. Sasa nasema mimi nimefanyaje? Hii ni bodaboda ya tatu naibiwa. Mimi sitoaminika tena. Kazi nitafanya wapi mimi? Nikasema basi bwana, hata angeniachia simu nimpigie mama. Sina. Kaniacha mimi kama mimi. Ah, yani nimebaki nalia. Sasa nikawa naondoka njia nzima, sasa ikabidi nitembee. Njia nzima naondoka nalia. Njia nzima natoka nalia. Nafika home. Kwanza macho yalikuwa mekundu. Mama, ananiambia vipi mama macho mekundu? Kaana alivyoniambia vile nikabaki nalia tu. Mama naye kujizuia hawezi akawa analia. Vipi mwanangu, mbona unalia? Mama, mimi mwenzio sijui nitaweka wapi sura yangu. Umefanyaje? Hii bodaboda ya tatu mimi naibiwa. Eh, mwanangu, kila unaibiwa wewe tu. Nikamwambia mama, mimi mwenzio sielewi. Nikamuelezea jinsi ilivyokuwa. Kwamba mama, nimepeleka muda ule unanipigia simu napeleka abiria. Mtu na mke wake sijui ni mchumba wake. Kufika sehemu akanitolea bastola. Akanichukulia simu, akanichukulia hela na bodaboda akaondoka nayo. Bwana angeniachia simu ningekupigia ningejua nafanyaje. Ila sina simu, sina nini, ndio maana nibaki hapa mpaka sasa hivi nalia. Sielewi nafanyaje mimi. Sijui hapa nyumbani tutakula nini. Unaona, mimi nikamwambia tu mama kwa sasa hivi mimi bodaboda basi sitaki tena. Basi sawa mwanangu, kama ndio hivyo. Sasa ila tutafanyaje? Kama mama mimi sijui, ila basi bodaboda mimi kwangu basi. Basi sawa, mimi nikalala. Unaona, mjomba sasa, mjomba kama unamjua wajomba unavyowajua. Ah, wewe tena. Unaona kuibia wewe tu au unafanya njama nini mradi bodaboda mkauze hizo. Wewe bodaboda tatu wa kuibia wewe tu. Wewe kuibia wewe. Ah, mjomba wewe hujui tu. Wewe hamna bwana. Ah, wewe hamna bwana. Kabla uko kwa unakaa unakula hapa nini? Unajua zinatafutwaje hizo? Unajua barabarani kuna nini? Bwana wewe wapi shakuzoea kiasi unaibiwa wewe tu. Makaambia bwana hebu mwache, mwenzi acha kumtibua. Nikaenda ndani nikajifungia nimelala. Unajua. Nimelala asubuhi nimeamka. Mwanangu mimi akaja nyumbani. Wa vipi sasa? Nikakaa kama siku tatu.
Rafiki yako.
Akaja. Wa vipi mbona siku hizi sikuoni road? Kaambia mwanangu mimi kilichonikuta ni kikubwa sana. Nini niambie? Kaambia unaona ile bodaboda nyumbani hapa? Nawe imeibiwa. Ah, mwanangu wewe sio bwana. Wewe anakuibia wewe tu. Anakuibia. Nikamwambia mwanangu hujajua jinsi ilivyokuwa, wewe unaanza kunilaumu. Hamna bwana, wewe anakuibia wewe, una njama unapanga tu. Mnapanga njama huko. Kaambia hamna, mnapanga njama. Kaambia hamna mwanangu, ngoja nikupe story. Nikampa story nzima mpaka napeleka abiria mpaka ananitolea bastola. Ah, mwanangu ulitolewa bastola. Ulishindwa kupiga kelele. Nikamwambia baba upige. Nikamwambia mwanangu wewe utaki upige kelele mimi nipige bastola nataka. Kaambia sasa nitafanyaje? Unaambiwa tutii sheria. Mimi nikatii. Boda boda kani boda achukue kuliko maisha yangu. Ah. Sema hapo amelia, nikamwambia mwanangu mimi kwanza sasa boda boda mimi basi.
Sasa mtafanya nini hapa nyumbani na unajua maisha yenyewe na bodaboda ndo anaokusaidia. Nikamwambia hamna, mimi bodaboda basi. Basi sawa, mimi ngoja niondoke niende nikatafute. Bali kaondoka mimi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ya tano pale jirani fundi, saidi ya fundi na nyumba hizi. Kaambia, ma, mbona mwana siku hizi hamna nyumbani? Akamwambia, basi kaacha bodaboda tu, akumwambia kwamba nimeibiwa. Ah, basi kama kaacha mwambie si anajua kujenga. Kaambia anajua kujenga. Basi acha niende tena naye kwenye kazi. Basi sawa. Kweli kesho yake mimi kanichukua kwenye kazi, tumeenda. Tumefanya kazi vizuri. Mimi nikapewa maana saidi ya fundi hela ya kupewa ni 15,000 20,000. Mimi siku ya kwanza kanigia shilingi ngapi? Kanigia 20,000. Nikasema alhamdulillah. Nikachukua tena wangu atumia simu ndogo tena, nilikuwa situmii kubwa. Kapiga simu mama Shikamoo marahaba, hapo kuna nini akipo? Pia hapa hamna tu. Hamna nini? Hamna unga. Naona ila mboga ipo tayari shapika. Ngamba basi nakuja na unga. Andaeni maji jikoni. Kweli tumeenda tumerudi na unga amepika, tumekula. Unaona? Kaambia sasa mama, chukua hii hapa hata hii shilingi ngapi? 5,000 hiyo. Mtajua asubuhi mnakula nini. Mimi asubuhi tena naenda kazini na mjomba. Unaona? Maana yule jirani nishaanza kumuita mjomba. Basi sawa. Kachukua. Ah, Mungu atakufungulia njia katika kazi yako wewe mpe. Ngambia asante mama. Na hivyo hivyo. Kweli kila siku nikawa napiga kazi napata hela. Kila siku napiga kazi napata hela. Siku zikawa zinaenda na nikaanza kurudi katika hali yangu ya kawaida. Nikaja tena nikanunua tu simu kubwa. Nikanunua simu kubwa pale nikawa natumia. Ila maisha yangu yakawa yanaendelea hivyo hivyo. Sasa ikawa mwezi wa 12 nakumbuka. Mimi na yule mwanangu alikuja nyumbani. Akawa ananilaumu kwamba mimi napoteza bodaboda. Akawa sasa yeye kapata sasa bosi, kamgea bodaboda mpya. Namba hii. Akaniambia mwanangu, mimi nimepata bodaboda mpya. Ngoja nikugee ya zamani. Nikamwambia mwanangu mimi bodaboda nishakwambia basi sitaki. Elewa basi mwanangu, tafuta mtu mwingine. Na mimi watu wengine siwaamini, mimi nakuamini wewe. Mimi nakugea wewe. Nikamwambia hamna. Mimi nikamfuata mama nikamwambia mama, yule mimi mwenzangu anataka kunigea tena bodaboda. Na mimi bodaboda nishasema basi. Achana nazo mwanangu tu. Achana nazo, mimi kweli nikaachana nazo. Sasa nikaendelea ujenzi sasa. Mwezi wa 12 kumbuka ilikuwa Krismasi. Tumepanga twende beach. Sasa yeye ana bodaboda mpya bosi wake. Mimi akaniambia mwanangu chukua tu hapa twende nayo. Fresh. Yeye kule kawapakia watu watatu, mimi nimepakia watu watatu. Tumeenda beach. Tumefika beach. Tumeenjoy fresh. Sasa kwenye muda wa kurudi nikakutana kwanza nikaonana na mdada. Yule mdada kusema ni mzuri kuanzia juu mpaka chini, ni mweupe, ana mwili, ana umbo la namba 8 limetulia, ana shape iliyotulia, ana sura ya mama. Yaani yule kabarikiwa. Wenyewe wanakuambia wana T tatu, ikabarikiwa zote. Unaona? Na kama nyota yule nyota anayo na inang'aa.
Yuko vizuri.
Yupo vizuri, maana kila atakapopita watu lazima amgeukie amwangalie. Kila anapopita kaja paka pale mambo poa mzima mzima. Nikasema unajua tena ukiwa na wenzio tena, wewe mwanangu wewe tayari hapo tena hapo. Mteke tu huyo. Unaona? Ngoja. Mambo poa mzima mzima. Unaitwa nani? Mimi naitwa Samaira. Samaira? Kama mimi naitwa nani? Naitwa Chris. Ndio naishi wapi? Akaniambia naishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Mvuti. Huko nimekuja na wenzangu kama unavyoona. Mimi nikamuuliza unaishi wapi? Akaniambia wewe usitaki kujua mimi naishi wapi. Unaona? Nikamwambia kwa nini? Wewe achana na hapo, si kwetu pabaya. Nikamwambia pabaya wapi? Pabaya sio hapa, pabaya tu. Pabaya ni jehanamu tu ndo pabaya. Hamna. Mimi kwetu pabaya bwana, sitaki kukutajia. Potezea. Nikamwambia basi sawa. Unaenda wapi? Mimi hapa nataka niondoke. Nikamwambia mwenyewe nataka niondoke. Unaona? Basi unaelekea wapi? Akaniambia mimi naelekea mitaa ya Mvuti ila sifiki. Naishia hapa Namanga. Unaona? Manga.
Namanga pale kuna nyumba gani? Ah, mimi naishia pale pale. Sasa pale kuna miti, kuna poli pale. Kama mimi ndo naishia hapo hapo. Basi mimi nikaangalia. Nikaona ngoja hapa mimi hawa ni watoroke. Kaambia wanangu nakuja, ngoja niende hivi kwanza.
Ukawasaliti sasa wanao.
Nikawasaliti. Kweli nikatoroka pale, nikaenda upande wa pili. Baki funguo nilikuwa nao mwenyewe. Nikawasha bodaboda. Baba twende. Kabisa mbona wenzio unaacha? Nikamwambia achana nao watapanda nyingine ipo. Sasa watatosha wote? Nikamwambia watapanda, watajua wenyewe. Muda huo sasa nishamuona mtoto mzuri, mtoto anawaka. Ai. Kwanza ninapotoka naye pale tu watu wote wasema, "Ah, mwanangu, mademu mzuri sana." Kaambia hamna mwanangu, sio demu wangu. Ah, hamna wapi wewe unakataa tu. Wapi demu wako? Ah, tukapanda kweli. Tupo tunatoka sasa pale bichi. Tunarudi sasa huku home. Tumeenda tupo maeneo sasa ya Mbagala hivi. Tunaendelea sasa mbele. Tunaenda. Sasa nikafika sehemu, nikapita sehemu kupapo kimya. Najua. Kwanza natoka pale mwili ukawa sasa unasisimka, nimepanda kwa bodaboda pale, naanza kuondoka mwili unasisimka. Kaona labda baridi tu la pale. Ndio linafanya mwili unasisimka. Najua. Kweli tupo nje. Kila ninavyozidi kwenda mwili unazidi kusisimka. Kila ninavyozidi kwenda mwili unazidi kusisimka. Ah. Kaona bwana, hii inaonekana tu baridi ya bodaboda ile, sijavaa sweta. Sasa tumefika hapo katikati, tushapita Mbagala, katikati kuna kijatu kimepoa. Sasa mbona huyu nilompakia yupo kimya? Maana tulivyokuwa tunatoka tulikuwa tunapiga story vizuri, tumefika katikati kimya kukakata. Mbona kupo kimya? Ah. Ngoja nigeuke basi nimwangalie. Nageuka. Haki ya Mungu sikuamini nilichokikuta.
Eh bwana.
Nageuka nilikuta nimepakia, nilikuta nyoka kaka kwenye kile kiti. Sikuamini kwanza. Ila niliruka katika ile bodaboda. Nikaiachia ile bodaboda ikaenda. Ilipofika mbele ikaanguka ile bodaboda. Yaani mimi nikaja tu nakuja kushtuka hivi. Maki kile kitu kikaja tena kama kwenye ndoto. Nakuja kushtuka hivi. Naona watu wengi wamenizunguka. Pamoja na wale wenzangu wakasa wananiamsha.
Yaani kabla ya kushtuka hapo, maanake ulivyogeuka ulikuta nyoka kabisa, nyoka kabisa live.
Ya live. Unajua? Sasa baada ya kumkuta yule nyoka ikabidi tu niruke katika ile bodaboda.
Na ni mkubwa ama wa kawaida?
Ni mkubwa, sio wa kawaida, mkubwa, yani yule nyoka alikuwa ni mkubwa.
Yaani ameenea siti ya nyuma.
Kaenea siti ya nyuma, afu kajivingirisha pale. Sasa kichwa akiwa akakisimamisha. Mimi ikabidi tu niruke. Niliumia. Ila maumivu pale sikuyasikia. Sasa nikawa sasa nimelala hivi nashtuka. Ile ndoto ikajijia tena ndio ilionifanya mimi nishtuke. Nashtuka nakuta wale wenzangu wamenizunguka na watu kibao. We vipi? Ah. Nawaangalia tu yani kama yani kama akili zimeruka nawaangalia tu. Vipi? Nawaangalia. Vipi? Ndo baridi. Kuna nini hapa? Sisi tumekukuta upo chini, tunakuta bodaboda ipo kule mbele. Vipi kwani umechunika? Ulipata ajali? Nikasema katika kumbukumbu yangu mara mwisho nilimpakia mdada. Na mara mwisho kumpakia mdada nafika hapa nikakaa nyuma nimekumbuka nimeona na nyoka. Sasa nataka niwaambie bwana ilikuwa kwamba nimempakia mdada yule mdada bwana nimekuta nyoka. Naongea ananitokea.
Unaona katokea tena ule mdada ama
Katokea tena mbele. Nikazima. Kuzima mara ya pili. Kuzima mara ya pili nakuja sasa walivyonipeleka nyumbani wakawa wananimwagia maji yani. Mimi ndo kuzinduka, nimezindukia nyumbani. We vipi? Sasa pale ndo uwezo wa kuongea nilikuwa hata sina. Nawaangalia.
uko hoi.
Nipo vipi? Vipi? Mbona uongei? Yani naangalia tu cha kufanya. Yaani nimetulia tu yani kama mtu ambaye aliyoparalyze yani naangalia tu. Vipi? Sina cha kufanya. Tumpelekeni hospitali asubuhi. Maki usiku mzima tulikesha pale mpaka tunarudi huko. Vipi? Mpeleke hospitali, wale wakamuelezea nani daktari jinsi ilivyokuwa mimi mpaka napata ajali, ila hakujua kilichonisababishia. Ila aliwaambia ilipona, ilipona.
Safari hii pikipiki ilipona yani ya kuibiwa.
Akamwambia tu kwamba huyu tulimkuta tu kapata ajali, tukamkuta huko chini, bodaboda ilikuwa mbele. Sasa yule daktari aniulize kwani vipi ilikuwaje? Mimi siongei. Ah, kaona huyu sasa kama hawezi kuongea, hawezi kusema, hatuwezi kumsaidia na hatuwezi kujua imemkuta nini, ila wakanigea tu dawa vidonda donda, wakanifutafuta damu, wakanipaka dawa, wakanigea dawa za kumeza. Ya sasa mimi ndo kwamba kuinua mkono kunywa siwezi, wakawa wananinywesha. Ananinywesha na kunywa. Unaona? Yaani mimi kazi yangu ilikuwa tu kuangalia. Yaani kukula na kula wananilisha. Kula kuangalia. Si yani kitu kingine siwezi. Wale wenzangu ndio walikuwa wanakuja pale wananisaidia, wanipeleka wapi? Bafuni wananiogesha. Unajua, wananirudisha ndani. Unaona? Sasa wakaona wakawa sasa wamenipeleka kila hospitali wananipeleka, hamna msaada unaotokea. Ila akatokea ni wewe baba ndo akasemaje? Huyo kama mmekosa nini hospitalini mpeleke basi hata kwa waganga waganga nini hawa. Ukajue kinachotokea, kilichomtokea. Kweli. Mama akaona hilo nalo wazo uloleta. Kweli. Kwanza akauliza kwani huyu mara ya mwisho mvenda bichi ilikuwaje? Huyo alisema tulikutana na mdada. Yule mdada ni mzuri. Afu hatukujua nikatokea wapi. Ila sisi tulimuona akawa sana kuja upande wetu ni mzuri. Ndo akawa anaongea na huyu, ndo dakika za mwisho tukaona tu vuvu hayupo. Baada ya dakika tena nyingine tunakuja kumkuta ndo barabarani kapata ajali. Kweli wakanipeleka kwa mganga. Kwanza hiyo sehemu ukiwa unatoka huko unapotoka unaisikia kwanza ile nyumba inanukia muda wote, ni inanukia marashi yani kwa mganga inanukia.
Hapo kwa mganga.
Baada ya pale mimi kweli tukafika, karibu karibu karibuni. Tumechukua kuna vile vitanda vile vya vijijini vile vya kamba vile. Ya wakawa wamenilaza pale. Akasema sasa yule mganga hajataka kuongea, anataka kuongea akasema nishajua shida yenu ipo wapi. Na nishajua kitu gani kinamsumbua. Sasa yule mganga ni ana majini, akawa sasa kapandisha. Mwenyewe kaimba nyimbo zake akawa kapandisha. Akachukua maji maji akanimwagia midawa dawa ile ya mitishamba Mdau mimi nimekaa tu pale kitandani.
Muda huo uko wapi?
Cha kufanya sina, nawaangalia. Wananipaka, wamenichinja chinja chale, wamenipaka. Sasa baada ya pale ndio kunichukua sasa. Kuna sehemu wenyewe wanapaita Kilingeni sasa. Ndio kunipeleka pale. Ndio akaniweka sasa chini. Akasema huyu mgeni dakika hizi anaongea. Ndo kama mimi kuzinduka, yani kama katika usingizi mzito ndo kuzinduka. We vipi? Freshi. Unajua, shikamoo. Ah. Sasa kama kile kitu kilichokuwa pale sasa kuna kwani hapa vipi? Kwani wewe uelewi siku zote mpaka mdau tunakuleta hapa? Kaambia mimi sielewi, ila nilikuwa naona ila sielewi kinachoendelea. Unaona? Kaambia mganga akasema huyu mimi shida yake nishaijua. Ila nataka iseme wenyewe msikilize, msije nikasema mimi mkaona mimi ni muongo. Iseme mwenyewe. Mimi ndo kwanza kuhadisia.
Kwa mara ya kwanza sasa.
Kwanza sasa mimi ndo naongea. Na kwamba nilikuwa ni kila nikiongea yule mdada ananitokea. Ila sasa baada ya pale nikasa naanza kuongea kona kimya, hamna kilichotokea. Ndo nikaanza sasa kuhadisia, bwana ilikuwa ile siku tupo bichi, tukamwona kweli mdada mzuri tu. Yaani ni mzuri. Mzuri ni mweupe. Yaani ilikuwa ni kwenye giza ila alikuwa ni mweupe. Na kweli wale wenzangu akasema ndio na alikuwa ni mweupe. Sema sasa yule mdada tukawa sana naongea naye, nikapiga naye story, mambo poa, unaitwa nani? Samaira. Mimi nikamtajia jina langu, kaambia unakaa wapi? Akaniambia mimi nakaa, hakuna hakunitajia, akaniambia sio lazima nipajue anapokaa, ni pabaya, unaona. Kaambia mimi nakaa wapi? Nakaa Mvuti. Ila akaambia wewe unaenda wapi sasa hivi? Akaambia mimi nataka kuondoka. Unaelekea wapi? Naelekea maeneo ya Namanga. Mvuti ila sifiki, ila kuna eneo moja inaitwa Namanga. Kaambia basi mwenyewe naenda huko huko. Mimi cha kufanya ikabidi niwakimbia wenzangu. Ndio na hadisia, nikamwambia mimi nikawakimbia. Baada ya kuwakimbia mimi nikampakia yule mdada. Sasa kipindi natoka pale Mwili ulikuwa unanisisimka. Ila mimi nikajua kwamba ni baridi la pale bichi. Mimi nikapotezea nikanaondoka. Tumeenda tukawa tumefika Mbagala, tumepopita tukawa tunapiga story kuanzia pale bichi mpaka tumefika maeneo ya Mbagala. Sasa tunapita pale kwenda mbele kimya, napasikia papo kimya. Sasa tukafika maeneo katikati katikati hivi, nikaona pako pamepoa, nikaona huu vipi, mbona kimya sana, kalala? Maana angelala mimi angeniegemea. Ila kalala, nikasema kalala gani huyu hajaniegemea? Ngoja nigeuke basi nimwangalie. Nageuka namwangalia. Aya. Yaani akili yangu niliruka na mimi niliruka katika ile bodaboda. Nikajirusha chini, niliumia ila maumivu sikusikia pale pale. Nikazima bodaboda ikaenda ikaanguka, yani nikaanguka mbele mimi nikazima. Kuzima ndo nakuja kushtuka naona wenzangu. Unaona watu kibao wamenizunguka.
Yaani ukaelezea mkasa mzima.
Mkasa mzima ulivyokuwa. Unaona? Wamenizunguka pale. Sasa wakawa wananiuliza kwamba vipi? Mbona hivyo? Nataka kuwaambia jinsi ilivyo. Namuona sasa yule mdada anatokea mbele yangu. Sasa anakuja, sasa anapokuja aje anakuja taswira kama yule nyoka. Sasa mimi kuongea nakuwa siwezi, nikanazima. Ndo kuzima amenipeleka hospitali. Baada ya pale sasa kuzima pale ndo hata kuongea nikawa siwezi, nakaa tunaangalia tu yani hivi kama mtu aliyopoteza kumbukumbu yani. Hajui chochote yani. Ya paralyze. Kasa naangalia tu cha kufanya sina. Unaona? Ndo akanipeleka hospitali tu, akanikagewa dawa za kupaka na kunywa basi. Akawa tena ananinywesha tu dawa na vitu vingine basi. Ndo kuna kaka mbaba akatokea ndo akasema wanilete hapa kwako. Ndo sasa ndo kufunga safari kuja. Unaona? Huyo mbaba asema we ni mtaalamu unaweza kujua jinsi ya kututibia hapa. Kunitibia. Mganga akasema basi usimalizie sana. Akaambia mmesikia historia ya maneno anavyosema? Yeah. Maana na wenzangu nao nilienda nao. Yeah, tumesikia. Na huyo mdada nyewe mlimuona? Ndio tulimuona. Basi huyo mdada ndio aliye nini? Aliyemsababishia huyu mpaka hawezi nini? Hawezi kuongea, hawezi kutembea, yani anawaangalia.
Kuzimia.
Ehe. Akasemaje? Sasa hapa mama akamwambia sasa hapa tutafanyaje? Akasema hapa dawa zipo. Ila sasa inabidi mniletee kuku mweusi na mkamletee mbuzi mweupe ili tuweze kwenda kumchinjia baharini. Mama akauliza, hicho kitu kinawezekana kweli? Akasema hicho kitu kinawezekana. Huyo mbuzi mweupe tunamtolea wapi? Akasema tafuteni, wapo tu. Sasa mimi pale nikawa nimekaa pale kama, akasema sasa huyu, akasema huyu mwacheni hapa hapa, nyinyi nendeni katafuta. Kwa watu tunaenda wanatafuta, siku ya kwanza wamekosa wamerudi. Wamelala. Siku ya pili wameenda wametafuta wamerudi. Wamelala. Siku ya tatu wameenda wamerudi. Sasa mganga, si kila siku tunaenda tunatafuta tunamkosa tu huyo mbuzi, akasema tafuta. Kuku mweusi alitafuta akapata. Mimi nikachanjwa chanjwa chale damu zake zile nikapakwa pakwa pale. Kasa naendelea kujisikia afueni. Ndio siku ya nne wakamkuta mchunga mbuzi mmoja hivi. Wakamuuliza, "Eh bwana, sio tafuta mbuzi mweupe." Mweupe? Sema mimi mbuzi mweupe ninaye. Ila sasa mna 450,000. 450,000. Ah. Akawa anajifikiria akasema sasa hapa ninafanyaje? Hiyo 450,000 naitolea wapi?
Alijua kama mnatafuta mbuzi wa dawa au
Hakumwambia mbuzi wa dawa. Wale alimwambia sina natafuta mbuzi.
mweupe.
Akamwambia hiyo 450,000 mnayo? Hem, ngoja. Wakamuuliza kwani wewe unakaa wapi? Akamuelekeza mimi nakaa pale na nyumba akawaonyesha. Basi sawa atakuja kesho. Akaamua kurudi. Wakarudi wakawa pale, wamekuja pale kwa mganga. Akawa anaongea naye kwamba 450,000 ndo inayohitajika. Unaona? Inahitajika pale. Sasa mimi nikikumbuka kwamba katika kazi zangu nilizokuwa naweza kufanya za ujenzi, mimi nilikuwa kama na 300,000 kwenye simu. Unaona? Mimi nikamwambia mama, simu yangu unayo? Akamwambia simu yako ninayo.
Humu hela ninayo, ninavyokumbuka katika akili yangu hela kama ninayo zile nilizokuwa naenda kufanya kazi za ujenzi. Kaambia ngoja niangalie, akaangalia kweli akaona 300,000 ipo. Sasa hapa akasema bado 150,000 ifike 450,000. Kaambia sasa hiyo mimi sijui. Sasa akaanza sasa kujichanga pale. Amejichanga, amejichanga, amejichanga. Kweli 150,000 ikapatikana. Akaenda kutoa na ile hela huko kwenye simu. Mganga akaniambia kamletea na mbuzi. Inabidi usiku kwenye saa 6 huyo mbuzi tuende kumchinja hapo baharini. Kweli wakaenda wakamnunua, wakamchukua akaja naye. Sasa kuna kitu kingine kikawa kinawapa mtihani. Hapo baharini kuna walinzi. Na hao walinzi huwezi ukapita bila kuwaonyesha kibali, lazima uwapoze kidogo kama walinzi. Kweli mganga akafika akaonyesha kibali chake. Sasa wakakubali, ila akasema na sisi inabidi mtupoze. Maana ni sehemu ya kuja kuenjoy watu, sio sehemu ya kuja kufanya matambiko. Kweli wakampoza. Sikujua alimpozea shilingi ngapi, wakampoza. Ila huku mimi nikabaki mimi, mjomba na wenzangu. Kule akaenda mama, mganga na mwenzangu mmoja. Maana kule tulienda takribani kama 8, huku mimi nikabaki nao wawili. Kule wakaenda kujumla, kule alienda 6 na mama na mganga. Unaona? Akawa 8 jumla. Kule wakampoza, akaingia mganga akafanya matambiko yake, akaimba imba pale, wakaimba imba, wakamchinja yule mbuzi. Damu yake akaiachia pale, kainaingia baharini, akaenda pale. Unaona? Akaonyesha mpaka ile sehemu niliokuwa mimi nimesimama na yule mdada. Akaambia basi nichoteni huo mchanga hapo. Akamchotea. Akaambia nichukulieni na yale maniniliwa hawa wadudu wa kaa.
Mdudu wa baharini.
Akaambia mchukulie. Kuna mmoja sasa akamchukua pale akamtia katika kichupa, twende naye. Akabeba na mchanga, akabeba na maji kidogo ya bahari. Wakaja pale akachukua dawa, waliporudi akasema hapa kazi imekamilika, ila bado huyu tumfungue katika kile kifungo alichofungwa. Unaona? Yaani tumekaa hajaanza tu kutengeneza dawa. Sasa akatokea nini? Yule mdada. Sasa akatokea, sasa ikabidi atokee kiuhalisia ni kwa wote. Kana so mmeamua sasa kuja kumfungua huyo. Mmeamua sasa kuniingilia katika kazi yangu. Basi nawamaliza na nyie wote. Mganga akasema nyie msio na hofu, huyu hawezi akawamaliza. Hana cha kuwafanya. Hapa ndo kwangu. Mganga anaitwa anajiita Gumba. Unaona? Sema mimi ndo Gumba, huwezi ukafanya chochote. Basi sawa. Sasa yule mdada akawa sasa anajaribu kama kurusha vitu pale. Wewe kwa macho ya kawaida huwezi ukaona. Ila yeye mganga ndo anayeona. Na yule mdada ndo anaoona.
Yaani wanapambana sasa.
Na wanapambana sasa wenyewe. Yule mganga akapandisha majini yake, huyu naye si jini, sasa akawa anapambana. Wamepambana, wamepambana, wamepambana. Ghafla tu yule mdada akapotea hapo. Yule mganga akarudi, akachukua dawa, akachukua ndoo. Akatia. Akaniambia wewe, akanitilia maji ya baharini kidogo. Akamchukua yule mdudu pale, akampasua, akamtia mule kidogo, akamtoa. Akachukua na michanga ile. Ile mchanga sema hakuiweka, yeye akawa na kazi nao nyingine. Kaambia wewe kaoge, mimi nikaenda nikaoga. Ale baada ya kuoga pale mwili nilihisi umesisimka baada pale. Kana nimejihisi sasa kama nimerudi katika hali yangu ya kawaida. Na wale wengine wote akaambia nyanyeni wote kaogeni, wakaenda wakaoga. Ila mimi baada ya kutoka pale mwili nikauhisi mwepesi kabisa. Kweli.
Kama umetua mzigo.
Kama kuna mzigo nilikuwa nimekera ukawa umeshatoka. Unaona? Nikarudi pale, akachukua ule mchanga. Akaongea maneno yake anayojua, akaongea maneno yake pale. Aliweka kwenye chungu, akachukua na dawa zake akachanganya changanya, afu mwisho wa siku akaumwaga ule mchanga pale. Afu umwaga akasema wewe tatizo lako lishaisha. Tatizo lako limeshaisha. Unaona? Kweli. Kaambia sasa, akasema maana wenyewe wanakuambia kwamba kwa mganga hutakiwi kushukuru, yani kumwambia bwana asante, sijui mimi naondoka. Ukimaliza shida yako pale, kama ushagewa dawa wewe Anaondoka moja kwa moja. Sisi kweli akatugea dawa. Akasema hii ya kuoga, hii ya kujifukiza pale kwenu, ila katika wiki yule hawezi kuwafuata. Kweli. Akaambia gharama hakuna. Gharama nyinyi wenyewe mshazitoa, mshaenda kununua yule mbuzi, mshaenda kununua huyo kuku. Basi sawa. Tukachukua zile dawa, si tukaondoka. Tumeondoka kweli tukafanya kama alivyokuwa anasema wiki. Tukaona mambo yametulia, karudi katika hali yake. Ila ndo tongea hiyo siku baada ya pale. Sikushika bodaboda, sikuwa yani kwenda hivi bichi bichi, nikawa sana naogopa yani. Kwani mimi sikukuu hivi ni nyumbani, nimeenda barabarani nimerudi, basi yani.
Yaani hutaki tena kusikia mambo ya beach yani.
Sitaki mambo ya bichi yani, nikawa sitaki.
Yaani wewe bata zako ni za mtaani.
Mtaani tu yani, nimetoka pale nyumbani nimeenda road, nimetembea tembea tu pale story, nimemaliza nimerudi. Ila wengine wanaweza kuwa wanaenda bichi, mimi nawaangalia tu. Poa tu.
Kwa sasa hivi wewe hutaki kabisa yani boda boda yani hata kufanya kazi.
Yaani bodaboda sasa hivi hata kuifanya kazi sitaki kwa matukio alionikuta. Hapana.
Sasa unajishughulisha na nini kwa sasa hivi kuendesha maisha yako?
Mimi kwa sasa hivi nachojishughulisha nacho ni fundi ujenzi, saidi ya fundi, nimetoka katika saidi ya fundi ila sasa hivi sasa naendelea katika ufundi ujenzi. Sasa hivi nipo katika ufundi ujenzi, fundi yani.
Okay.
Hicho ndo kitu kinachonisaidia katika maisha yangu na kuendeleza maisha yangu pale kwetu.
Hawakufuati labda mabosi bwana, tukue boda boda bwana hivi na hivi.
Hamna, wapo ndio wanaokuja ila unawaambia tu ukweli. Naambia bwana mimi sasa hivi siwezi kuendesha bodaboda na wala hata kama ni mpaka ridhaa ya nani? Ya mama yangu mimi ndo anigee ridhaa. Na licha ya kunigea ridhaa ila mimi sitokuja kuendesha bodaboda tena, nilishasema na yeye mwenyewe alishanikataza. So nawaambia tu ukweli. Wana ndio wanajaribu kuniforce bwana wewe nini tutakugea tu, hamna, mimi nishasema basi ni basi.
Katika mtiririko wako wa stori yako nzima, asilimia kubwa ambapo vyanzo vikubwa vya matatizo wanawake wanakuwa wanahusishwa hapo. Aidha wewe unakuwa nao kwenye mapenzi kuwataka, ama kama abiria ambavyo mkopo bodaboda zako zinapotea. Unawazungumziaje wanawake? Ni watu wa namna gani katika maisha yako?
Kwanza wanawake katika maisha yangu. Mwanamke mimi yaani mwanamke sio ndio kila mwanamke ambaye unamuona ni adui. Ila asilimia nyingi wanawake ni maadui. Na mwanamke ni silaha moja ambayo ni mbaya sana. Maana mwanamke anaweza kuongea naye hapa, ila akitoka hapa anaenda sehemu nyingine anasema mambo mengine. Anaweza akakuchongea kwa mtu, yani ukafanywa kitu ambacho hutokuja kukitegemea au hujawahi kukitegemea katika maisha. Ila sio kwamba ni wanawake wote, hamna. Na ni wanawake wengi ambao, yani wachache sana ndio wale ambao wanakuambia tu ukweli jinsi ulivyo. Ila mwingine anakuwa anaingiwa na tamaa. Anaona yule mbona anapendeza sana mimi namtaka yule. Unaona? Na ukiangalia kweli bodaboda wengi wanapendeza nini. So wanawake wengi wanakuwa wanaingiwa na tamaa.
Okay.
So ndio maana ndio kitu ambacho kinakuja kusababisha yani mtafaruku wa watu. Na ndio hicho kitu yani wanawake, yani na sasa hivi wanawake naogopa sana. Hata huyu niliokuwa naye ndio nipo naye ila unaishi na yani unakaa naye kwa machale sana, ni kwamba muda wote nikianza kukubadilikia kibao yani.
Uko makini.
Yaani upo makini sana. So ndo maana ni muda mwingi sana nakuwa nini nafuata mambo yangu, yani sipo naye sana ila namchunguza nimuone, je, naye yumo katika wale wale. Yani ila one day nitakuja kulipata tu jibu.
Sawa, umri wako na matukio yaliyokutokea ni makubwa. Bila shaka umejifunza vitu katika maisha. Maisha yamekufunza nini wewe?
Maisha yamenifunza mengi. Maisha ya kwanza yamenifunza kwamba nisipende kuharakia vitu. Hata kama kitu nakijua nakiweza, usipende kukiharakia. Hata kama wewe unajua, tuseme wewe unajua kuendesha gari, mtu atokea kugega gari lake, bwana unajua kuendesha? Eh, najua, nigee. Hamna. Wewe unajua? Hata kama unakijua, kataa, sema mimi sikijui. Bora mtu unaambiwa katika maisha bora uonekane mjinga. Ila sio ukajifanya kwamba mtu unajua kitu afu ukapewa kitu kakiharibu au ukafanya ndivyo sivyo. Yaani maisha yamenifunza kwamba nisipende kuwa na viherehere, yani nakuwa na haraka na vitu. Kila kitu kina muda wake.
Okay.
Yeah.
Sawa, mama naye anasemaje ama yuko vizuri?
Mimi mama sasa hivi nipo naye vizuri tu. Anavyoendelea kazi zangu za ujenzi ipo vizuri. Haongei chochote ila kila siku tunaendelea kunipa moyo tu mwanae. Ndio mwanangu, endelea tu, one day utatoka tu.
Sawa. Basi mimi nashukuru sana kwa time yako.
Ya, asante.